Shalom wana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi hiki ni YALIYOJIRI Ndani ya Wiki ndani ya mwili wa Kristo katika jarida la Sonship Spirit. Na siku ya leo katika kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii, tunaendelea na mfululizo wa makala. Makala hii ni historia ya kanisa. Na wiki iliyopita tulipata kujifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Tertullianus ambaye kupitia karama yake ya uandishi tulipata kujifunza vitu kadha wa kadha na namna ambavyo kupitia karama hiyo aliweza kuinua na kuimarisha mwili wa Kristo katika kuzidi kuikiri imani ya Kristo ulimwenguni kote. Wiki hii ya leo tunakuletea tena mfululizo huu wa historia ya kanisa. Basi ni kitu gani hicho ambacho Roho Mtakatifu amekuandalia? Ni matumaini yangu katika kipindi hiki kwenda kujifunza, kuburudika, lakini zaidi sana kwenda kupata chachu na kufahamu haswa kuhusiana na historia ya kanisa. Jina langu ni Mary Kopwe. Usisahau kwamba kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Makala hii hapa tuweze kupata kuisikiliza.
Salamu yangu kwako siku zote ni amani, na itabaki kuwa hivyo, kwani ndio salamu kuu aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo alipozungumza nasi na kunakiliwa na Mtume Yohana akisema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Yohana 14 mstari wa 27. Shalom mwana wa Mungu. Kwa nini ufadhaike? Kwa nini uishi katika uoga? Maswali haya ni yale ambayo Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi wake pindi alipowaambia habari za kwenda kuwaandalia makao. Yesu mwenyewe aliwapa hakikisho wanafunzi wake kwa kutaka wamwamini yeye kama wanavyomwamini Baba. Ukimwamini Yesu Kristo, umeponywa na mafadhaiko. Ukimwamini Yesu Kristo, umeponywa na uoga. Na kwa kuwa wewe umemwamini Yesu Kristo, kwako kuna ujasiri, kuna nguvu na uweza. Amani ya Kristo imetawala moyoni mwako. Mara kadhaa wana wa Mungu wamejikuta wakiishi katika mafadhaiko mengi na uoga, si kwa sababu hawajamwamini Yesu Kristo. Wameacha kufanya kile walichoambiwa wafanye na kwa namna walivyopaswa kufanya sawasawa na maagizo ya Bwana kwao. Wakati Yezebeli alipotoa mateso makubwa kwa waamini wa Kristo na kuwaua, Eliya mtumishi wa Mungu ambaye Biblia inatueleza alipasa kuigeuza mioyo ya wana kumgeukia Baba kwa kuhubiri upendo, Eliya aliamua kutumia ubabe na matokeo yake alijikuta akiishi katika mafadhaiko na uoga mwingi kwa kumkimbia Yezebeli wakati wote. Hata ulifika wakati Eliya akaidharau kazi ya Mungu na kudai kuwa alibaki peke yake, jambo ambalo lilikuwa ni uongo, kwani kwa mkono wa Obadia Mungu alihifadhi watumishi wake 7,000 katika pango. Yezebeli hakuweza kumzuia Mungu, wala kamwe Shetani hatoweza kumzuia Mungu hapa duniani. Katika historia ya kanisa, Tertullianus mtumishi wa Mungu na maandiko yake yaliinua waamini wengi wa Kristo ambao kwa ujasiri walikuwa tayari kuitetea imani yao kwa Kristo kwa njia yoyote, hata ilipowabidi kuingia vitani dhidi ya watawala wao kwa jinsi ya mwili. Mwishoni mwa karne ya tatu kuliinuka vita nyingi sana za waamini wa Kristo dhidi ya dola ya Kirumi ambalo lilijaribu kuizuia Ukristo. Vita hizi zikazalisha utawala katili na ukatili mkubwa ulifanyika dhidi ya kanisa katika karne ya nne, hasa mwaka 301 mpaka 311. Wanathiolojia huita kipindi hiki Kwa jina la The Great Persecutions, yaani mateso makubwa. Mwaka 300 katika dola ya Kirumi waliinuka watu wawili ambao wanatajwa ndio walileta mateso makubwa kwa kanisa. Diocletian pamoja na Galerius ni watawala wawili ambao walikuwa wawakilishi wa mtawala mkuu wa Kirumi katika majimbo tofauti tofauti. Diocletian aliyekuwa akiongoza takriban majimbo 31 katika ukanda wa Asia ndogo na Galerius ambaye aliongoza majimbo 12 ikiwemo Thessalonika na Palestina. Watu hawa walisifika kwa uhodari wao katika vita na ujasiri wa kufanya maamuzi magumu. Mara baada ya kushuhudia upinzani mkubwa katika utawala wa dola ya Kirumi kwa takriban miaka 50 tangu kuinuka kwa Tertullianus, watawala hawa wawili waliingiwa na hofu kubwa ya kuja kupata upinzani mkubwa katika siku za usoni ambao pengine ungeondoa kabisa utawala wao katika dunia, na kwa sababu hii walijikuta wakipata shauku kubwa ya kutaka kujua ni jambo gani linaweza kutokea miaka ijayo. Diocletian na Galerius walikusanya wanajimu na waganga wao kwa lengo la kufanya ibada kwa miungu yao ili wapate kujua mambo ya miaka ijayo. Ibada ambazo zilihusisha kafara za wanyama. Baada ya majaribio ya siku nyingi yaliyokosa mafanikio ya kutoa kafara za wanyama kwa miungu yao ili kujulishwa mambo ya wakati ujao, ripoti ya waganga ilikuwa ni kuwa waamini wa Kristo ndio walikuwa chanzo cha sadaka zao kutokukubaliwa na ibada zao kufeli. Jambo hili lilileta chukizo kubwa kwa Diocletian na Galerius, na huu ndio ulikuwa mwanzo wa mateso makubwa katika kanisa kutoka kwa watu hawa wawili. Waamini wa Kristo nao walizidi katika ujasiri mara baada ya kusikia ripoti hizi za kutofanikiwa kwa ibada za waganga kutaka kujua wakati ujao. Nao wakatoka kwa ujasiri kukemea ibada hizo ambazo ziliendelea kufanyika hadharani. Diocletian na mwenziwe Galerius wakawachukia zaidi waamini wa Kristo. Ulifika wakati wawili hawa walishindwa kufikia mwafaka wa namna gani ya kushughulika na waamini wa Kristo, hivyo wakaamua kumtuma mtu wa mtawala mkuu wa dola ya Kirumi kwa wakati huo aliyefahamika kwa jina la Apollo. Majibu ya mtu yule waliyemtuma yaliwahuzunisha zaidi Diocletian na Galerius, kwani yalisema hivi: Justus in terra prohibit Apollinem liquor. Kwa lugha ya Kiingereza, the just on the earth hindered Apollo from speaking. Yakitafsiriwa kwa Kiswahili, wenye haki juu ya nchi wamesababisha Apollo kushindwa kuzungumza. Hii ni ripoti iliyomuinua mtumishi wa Mungu Romanus, ambaye alikwenda na kuwakemea Diocletian na Galerius juu ya ibada zao za kiganga zilizoendelea. Akakamatwa Romanus na kuhukumiwa kufa kwa kuchomwa moto, lakini kabla ya kuchomwa moto, Diocletian aliamuru Romanus akatwe ulimi kabla ya kuuchoma kwa moto mwili wake uliokatwa vipande vipande mithili ya nyama buchani. Hakuishia hapo tu, kwani jambo hili likasababisha Diocletian kupitisha amri kadhaa ambazo zote zililenga katika kuwadhoofisha na kuwatesa waamini wa Kristo kila mahali ili kuhakikisha wamekwisha kabisa katikati ya jamii. Amri ambazo kwa jina moja ziliitwa Universal Persecution Edict of 301 to 311. Mwaka 302 Diocletian alipitisha amri ya kwanza, amri iliyoweka zuio kwa waamini wote wa Kristo kufanya makusanyiko ya kuabudu, kuchoma moto maandiko matakatifu na vitabu vyote vyenye maandishi yaliyomhusu Kristo.
Mwaka 303 Diocletian alipitisha amri ya pili, amri ya kuwatia mbaroni maaskofu wote na viongozi wote wa waamini wa Kristo. Diocletian alitoa amri hii akiwa na imani kuwa ukimshikilia kiongozi basi umeshika na jamii yake yote, jambo ambalo lilikwenda tofauti, kwani kukamatwa kwa viongozi wa waamini kulichochea vurugu kubwa zaidi hasa katika ukanda wa Thesalonika na Palestina. Mwaka 304 Diocletian kapitisha amri nyingine baada ya mbili za mwanzo kuonekana kufeli katika utendaji wake. Wakati huu akawa ametoa amri kwa majeshi yote ya dola ya Kirumi duniani kote iliyowataka kila mwanajeshi kufikisha mwamini mmoja wa Kristo mbele ya magereza ya Kirumi. Diocletian akaamuru wanajeshi kumwagwa mitaani ili kuwatafuta waamini wa Kristo popote walipo na kuwafikisha gerezani, huku kukiwa kuna matumizi ya silaha na nguvu kubwa ya kijeshi. Gerezani waamini walilazimishwa kukubaliana na kafara za waganga wa Diocletian, na yeyote aliyekataa basi alihukumiwa kufa kwa kuchomwa moto. Na kila mwanajeshi ambaye alishindwa kupeleka mwamini wa Kristo gerezani basi alihukumiwa kama muhaini dhidi ya jeshi la Kirumi. Diocletian alizidi kushangazwa na waamini wa Kristo, kwani kwa zaidi ya mwaka mzima wa kuwachoma waamini kwenye magereza yao, lakini hapakupatikana hata mwamini mmoja aliyekubaliana na kafara zao kwa miungu yao. Diocletian alikuwa mgumu kweli kweli, mithili ya Farao ambaye kama alivyofanya kwa Waisraeli kule Misri katika yale mapigo 10. Kadri amri hii ilivyozidi kutekelezwa, ndivyo idadi kubwa ya watu waliookoka na waamini wakaonekana kuwa ni wengi zaidi kuliko idadi ya wasiowaamini. Diocletian alizidi kuchukizwa zaidi na kuifanya mipango yake na amri zake kuwa ngumu zaidi kwa waamini. Mwaka 305 Diocletian akapitisha amri nyingine, amri ya kuwakusanya waamini wa Kristo katika eneo moja ambapo alifanya mauaji ya halaiki kwa kila mwamini ambaye alikataa kukubaliana na kafara za waganga wa Kirumi ili kujua mambo ya wakati ujao. Waamini walikusanywa kila upande. Badala ya vilio kutawala, shangwe na vifijo vilisikika. Shangwe za watakatifu waliofurahi kufa kuliko kuikana imani ya Bwana wetu Kristo Yesu. Waamini walifanywa kafara kwa miungu ya Warumi, waganga wakawachinja na kuwaoka motoni mithili ya kondoo wa kafara. Hakika waamini hawa waliona ni afadhali kupata mateso pamoja na watakatifu kuliko kujifurahisha kwa kitambo kidogo katika mambo yasiyo na maisha. Mambo ya ulimwengu huu yalihesabika kuwa mavi, wala hakuna kilichowatisha na kuwaogopesha. Fadhaa haikuonekana katika nyuso zao wala katika mioyo yao, bali hata majivu ya miili yao yaliyochomwa iliendelea kuonesha furaha ya ajabu ya kuwa ndani ya Kristo. Mpaka leo hii hakuna mwanatheolojia ambaye ameandika kwa uhakika juu ya kupotea kwa Diocletian na Galerius ambao kwa miaka 11 walileta mateso makubwa kwa Wakristo. Wengine husema kuinuka kwa Konstantino mtawala wa dola ya Kirumi mwishoni mwa mwaka 311 ulisababisha kuuawa kwa Diocletian na Galerius. Wengine hudai Diocletian na Galerius walipotea walipokuwa njiani kuelekea Iran kuendeleza mateso yao kwa waamini, na haijulikani kama waliliwa na wanyama wakali au la. Wengine hudai ulishuka moto toka mbinguni na kuwateketeza walipokuwa wanatoa amri ya kuwachinja waamini wa Kristo. Mungu aliwaandaa waamini hawa. Mungu aliwaimarisha katika mzizi imara wa neno la ufalme. Kristo alikuwa halisi katika maisha yao, wala hakuna kilichoweza kuwayumbisha.
Walivipiga vita vyao kwa ujasiri mkubwa mno na kuacha alama mioyoni mwa waamini wote baada ya kuwa imara katika imani ya Bwana wetu Kristo Yesu kwa kusoma maandiko, kuyafuatilia maandiko, kuyachunguza maandiko na kuyaishi maandiko. Vipi wewe mwana wa Mungu? Neno la Mungu Baba kwako ni halisi au ni maarifa mengi tu kichwani, mfano wa hadithi za kufikirika? Na je, Konstantino ni nani? Ni nani na ni nini kilimuinua Konstantino? Konstantino alifanya nini? Kujua haya na mengine mengi, basi uwe karibu nasi wiki ijayo tukujuze maajabu ya Roho wa Mungu juu ya wana na ukuhani wake wa kifalme hapa duniani. Makala hii imeandikwa kwa kalamu ya Erney Mbala kwa msaada wa vyanzo vifuatavyo: The Revival Library by Geoff Wharf, www.britannica.com/Pentecostalism, wikipedia.org/Pentecostalism. Na kusomwa kwako nami Mary Kopwe ndani ya kipindi hiki cha Yaliyojiri ndani ya Wiki.
Naam, na hiyo ndiyo historia ya kanisa hasa katika kipindi hiko cha mwaka 301 hadi 311. Tumeweza kupata kulifahamu kanisa na namna ambavyo hata mateso yaliyolikumba kanisa halikuweza kutetereka, bali imani ya Kristo ilizidi kuimarika duniani kote. Na kwa maana hiyo tunaweza kupata kufahamu kwamba stori hii hakika inafanana na namna ambavyo mtumishi wa Mungu Eliya alivyopambana na Yezebeli kipindi hicho katika Agano la Kale na kushuhudia namna ambavyo kanisa liliteswa hata katika kipindi hiko. Lakini tulipata kuona namna ambavyo watu takriban manabii 7,000 waliweza kupata kufichwa kwa mkono wa Obadia. Lakini pia kupitia Roho Mtakatifu anavyozidi kuliimarisha kanisa lake hata katika kipindi cha mateso, kutoka katika Matendo ile sura ya 9 mstari wa 31. Ni hakika na ni dhahiri kabisa kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuliimarisha kanisa hata katika kipindi kigumu. Lakini pia tumepata kufahamu hata umuhimu wa neno la Mungu. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya Wiki. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati wa saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Ulikuwa nami Mary Kopwe kama mtangazaji wako na msomaji wako. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia na kushare kipindi hiki ili kuzidi kuwanufaisha watu wengine waweze kupata kufahamu kuhusiana hasa na historia ya kanisa na Kristo kuhubiriwa ulimwenguni kote. Kwa maoni, ushauri, maana kwa hakika tungependa kusikia kutoka kwako. Basi tuandikie kupitia ukurasa wetu wa mitandao ya kijamii, lakini hata kupitia YouTube channel hii, na sisi tutausoma mrejesho wako katika kipindi kijacho. Hivyo tukutane tena wiki ijayo, nami ni mimi Mary Kopwe, kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Kwaheri, uwe na wakati mwema.